Oya, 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 mambo vipi? Kama hujasali, tafadhali sali, na kama hujaomba, omba, omba sana. Basi hii ni kitu ambacho tutakuwa tukiaddress kama sisi kama vijana na kama watu ambao tunatokea sehemu moja. Vijana wanakufa kwa ajali ya pikipiki. Huo ndio ukweli. Vijana wanakatwa miguu kwa ajali za pikipiki. Kwa nini? Vijana wengi wanakuta anatokea mtaani, amepata hela yake au mtu amempatia pikipiki, ameenda ameendesha bila kuwa na license, anaendesha pikipiki akiwa amelewa, then aheshimu rules za barabara. Hata kama basi rules zipo, kama hujui kucheza na mchezo wa pikipiki, tafadhali, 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 tunaomba, tunaomba, pikipiki cheza nayo kama umeshaijua. Kama hujaijua usicheze nayo. Na kama pia unaijua, vaa gear za pikipiki, vaa helmet, vaa knee pads, vaa za elbow pads, vaa gloves. Know your limit. Yaani jijue ukiendesha mpaka muda huu, ikipata ajali unawezaje jiokoa. Kama huwezi kufanya hivyo, tafadhali, tafadhali ndugu zangu, tafadhali. George Kimaro, George Kimaro, lala mahali ulipo salama. Lakini tafadhali, kama pikipiki ndio itakuwa ndio chanzo cha wewe kupoteza maisha, tafadhali naomba ufikirie sana, ufikirie sana na uweke hili kwa akili. Mimi nawapenda sana. Nyie ni ndugu zangu, nyie ni vijana wenzangu, nyie ni wachunga wenzangu, nyie ni masela zangu, nyie ni wazee wa mtaani. Nyie ni vijana wa mtaani, watu ambao tunajuana, tunajua hustle ni lazima. Lakini kama inafikia muda wa kuondoa maisha ya mtu kwa sababu ya mchezo, basi huo mchezo uwekeni pembeni tafadhali. Na ujue spidi ya pikipiki ni mwili wako ndio body, si sana gari. At least gari kuna ile kusemekana kwamba mpaka ipite ndio ufikiwe ni ngumu, lakini pikipiki wewe ndio body. Tafadhali amini kwamba sisi tunakupenda, si kwamba tunaongea hivi sababu eti ni kiki, hapana, lakini ni ili ukisikiliza hilo uleke kwa akili. Kijana mwenzangu, tafadhali kijana mwenzangu, kumbuka hii hela tutaitafuta, tutafuta mpaka lini? Ni bora utafute hela yako ukiwa uko na uakili na uko na akili yako ikiwa timamu, sababu vijana wengi najua msuba sana, viroba sana, mabanana sana, kukata, kukata, yani ulevi mwingi. Kama uko kwenye ulevi, tafadhali achana na pikipiki. Pikipiki achana nayo kama umelewa, tafadhali. Hilo ni ombi langu. Si ombi jingine ninalo, ni ombi kwamba kama umelewa achana na pikipiki. Na Mwenyezi Mungu akubariki kama utakuwa umesikiliza, na kama hujasikiliza pia bado barikiwa, lakini tafadhali kumbuka maisha yako. Maisha ni mara moja tu, maisha hawezi yarudisha, yakiondoka yameondoka hayo. Kumbuka, weka hilo kwa akili. Shukran sana na Mwenyezi Mungu akubariki.